Huzuni kubwa, lakini nadhani kwa sababu ya leo tunahitimisha, ni vizuri akaongea yeye yale ambayo anaweza kuyapeleka kwa watu ambao walishirikiana naye kwanza mwanzo mpaka siku ya mwisho. Inshallah. Karibu Shabani Tale Tale Hamis.
Na basi inaonekana kwamba kuna maneno kwamba anasema kwamba maneno mazuri zaidi ni kimya. Hamjamuelewa bado alivyozungumza hapa? Nadhani wote tumemwelewa kwa kina sana kwa kule kunyamaza kwake. Na hata sisi huwa tunaambia kwamba lingania watu bila kutoa sauti. Wakasema utawalingania vipi watu bila kutoa sauti? Nasema kwa tabia zako utakuwa umewalingania watu kwa sura hiyo.
Okay.
Sasa nikurudishie tena mwenye salam.
Yeah, shukran Sheikh. Naomba nimkaribishe ndugu Nasib Abdul Juma Isaac almaaruf kama Diamond aje kusema chochote hapa kwa leo. Asante.
Karibu sana.
Assalamu alaikum.
Alaykum salam.
Mimi kwa niaba, najua yeye mwenyewe angependa kuzungumza mengi. Sitosema kwa niaba ya familia, ila nitasema kwa niaba ya kampuni zake anazoziongoza. Sisi tunasema kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini kila kitu ni mipango yake yeye, na mipango yake yeye ni bora kuliko yetu sisi, na tuna budi zaidi ya kumshukuru. Lakini tuwashukuru watu wote ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega katika kipindi chochote, kwa sababu ni kipindi kigumu sana na kisingekuwa rahisi na tusingeweza kufanikisha pasipo hao watu. Sisi tunashukuru sana, lakini kikubwa tungemuomba bosi wetu Bustale, tunajua anapita kipindi kigumu, lakini aendelee kuwa strong kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa mtihani mtu ambaye anamwamini ana uwezo wa kuukabili pia. So mfanye Mungu awe proud, amini kama nimekupa mtihani na mwanadamu wangu umeweza kupitia vizuri kushinda ule mtihani, na sisi tuko bega kwa bega na wewe. Lakini ukiacha hivyo pia tunaamini umekutana vitu vingi sana na umeweza vyote kuvishinda, na katika hili tunakuamini unaweza kulishinda na ukaendelea sisi kutuongoza vizuri. Lakini sio sisi tu, kuna sehemu na baadhi ya vitu vingi ambavyo unatakiwa endelee kuviongoza, na tunaamini utazidi kuviongoza vizuri. Na katika kama nilivyosema mwanzo, kila mtihani unakuja katika kumjenga mwanadamu, katika kumkumbusha kitu mwanadamu, katika kukufanya uwe bora zaidi. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. So sisi tunakuamini na tunaomba usituangushe, na Mwenyezi Mungu akutie nguvu na subira katika kipindi hiki kigumu. Asante sana.
Barakallahu fiku alaika, hakika amenena. Ngoja nimpe kwanza salam kwanza, alafu baadaye nitarudi mwenyewe.
Shukran, shukran, shukran Sheikh Nasib Abdul Juma. Naomba nimkaribishe Sheikh Qasim Mganga aje kusema mawili matatu, kwa sababu ni watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu na wanajua vizuri familia ya jana. Tulimpa nafasi ndugu Sheikh Madi Ahmad. Kwa leo Qasim, tunakuomba useme mawili matatu. Shukran.
Shukran sana. Asalamu alaikum. Sheikh, kwanza tunakushukuru kwa ulivyotujenga. Umetujenga kweli kweli, tumesisimkwa wallahi, dua imefika. Tale, mimi naamini Mama Tale yuko peponi. Sijapata kuona dua kama hii, sijapata kuona watu tumesoma na kuitikia na kumsifu Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa hisia na upendo kama hivi. Lakini yote hii ni kwa ajili ya mkeo alivyojijenga, ukaribu na watu. Watu wengi wameguswa sana. Kusema kweli, Mama Tale amekuwa mwanamke wa kuigwa sana. Mahaba yake kwa watu ni ya ajabu sana, na ni mtu ambaye alikuwa yuko nyuma nyuma sana. Mimi naamini hii ni sehemu ya kujifunza sana.
Hawa ni kati ya binadamu wachache sana ambao Mwenyezi Mungu amewaleta hapa. Na Mwenyezi Mungu mara nyingi huchukua watu wake wale bora. Huyu ni mbora. Tale, baki kwenye ibada. Tumeongea mengi sana. Ulianza kuswali muda mrefu, swala 5. Alhamdulillah. Pengine Mwenyezi Mungu alikuwa ameanza kukuongoza katika hile ambalo amelipanga mbele. Basi dua hii ndio iwe mwanzo wa dua nyinginezo kumwombea mkeo insha Allah. Mimi binafsi na kuombea insha Allah ukutane na mkeo peponi.
Nini, itikieni wote kwa sauti.
Tutaongea mengi sana hapa na nafikiri tutamjaza hisia nyingine na kumtoa kwenye reli, lakini haya machache nafikiri yanatosha. Ndugu zangu, tunawashukuru sana kushiriki nasi, imekuwa bega kwa bega, mmemtia nguvu sana Babu Tale, lakini Tale bado anatuhitaji sana, anatuhitaji sana. Ameondokewa na mtu wake wa karibu sana, rafiki wa karibu sana. Kwa hivyo Tale bado ni wa kwetu sisi, naomba tuwe naye karibu sana kwa kipindi hiki inshallah. Shukrani.
Kwanza ni jambo la ajabu sana Mwenyezi Mungu akipamba kikao hiki, na kila apewaye maiki azungumze upewa ufundi na Mungu wa kuzungumza sawa sawa. Nasib alipokuja simama hapa na yale aliyosema, Kiarabu tu ndio hakukiweka kwamba inna Allaha idha habba abdan ibtala. Mungu anasema Mungu akimpenda mja wake humtahini. Yaani kila vile upendavyo na Mungu ndivyo anavyokupa mtihani zaidi. Kwa hiyo maneno uliyosema bwana kwenye mstari yamo kwamba Mungu kamtahini kwa sababu anampenda. Na mnajua ukipewa mtihani maana yake ukiwa unapendwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu anataka upasi ule mtihani akupe daraja ya juu zaidi. Tawile umesema sawa sawa vile ulivyomwambia, na sisi wote tunamwombea ashinde mtihani. Na Mtume amesema ashaddu nasi balaan al-anbiya, wenye kupewa mitihani mizito zaidi ni manabii. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha wale wanaofuatia kwa daraja inakwenda hivyo. Wa inna rajula la yubtala biqadri dini, na hakika mmoja wenu hupewa mitihani kwa kiasi kile cha dini yake jinsi ilivyo. Fa in kana fi dinihi salaba kana fi balaihi salaba, yule ambaye dini yake madhubuti zaidi, basi mtihani wake unakuwa mzito zaidi. Na yule ambaye mtihani dini yake nyepesi, mwayangu mwayangu, atapewa kijimtihani kidogo kidogo. Kwanza hii ni dalili ya kwamba mwenzetu pengine una daraja kwa Mungu. Sasa hapa mawili, ima upasi uende juu kabisa au poromoke. Wote wamekuombea hapa, na sisi tunaomba uwe pamoja nasi ushinde. Ushinde, na umeshashinda. Umeshashinda, tunaomba matunda ya kushinda tu tuweze kuyaona. Baada ya kusema haya, si mahali pa kurefusha sana, na pengine ratiba haikuwa iwe ndefu kama hivi. Tukubali kwamba tumefika katika ukomo wa shughuli yetu. Shughuli iliyobakia na wachia wenyeji ndio anaijua. Kama anatuonyesha tupite njia hii, haya. Kama kuna ambacho anatuambia tukifanye, tukifanye. Mimi ya upande wangu kama shekhe nimemaliza. Hasa salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana Shekhe. Nadhani imefika wakati kuna mtu alikuwa analalamika hapo nyuma Rayvanny kuwa njaa kidogo. Kwa hiyo naomba tufuate utaratibu, twende huku wanawake huku wanaume huku, ili tuweze kupata riziki chochote kinachobarikiwa insha Allah.
Mwe mnanyanyua mstari mmoja mmoja ili pasiwe na msongamano. Helen na Tudi, nitaomba mwe mnanyanyua mstari mmoja mmoja ili pasiwe na msongamano. Na maelekezo kama alivyotoa Salam kwamba kuna upande ambao wako wanaume na kuna upande ambao wako wanawake. Kwa hiyo utaratibu utakuwa hivyo hivyo.
Shukran Sheikh Maulibi, nashukuru sana.
Mwe mnanyanyua mstari mmoja mmoja ili pasiwe na msongamano. Helen na Tudi, nitaomba mwe mnanyanyua mstari mmoja mmoja ili pasiwe na msongamano. Na maelekezo kama alivyotoa Salam kwamba Kuna upande ambao wako wanaume na kuna upande ambao wako wanawake. Kwa hiyo utaratibu utakuwa hivyo hivyo.
Shukran Sheikh Maulibi, nashukuru sana.